Kibenge TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. KTV ndo letu jina, London Mshalangwa Israel ndo langu jina. Aha, Mfuliru alisema utasimeli mulozi. Kwa siku ya leo tuko hapa maeneo ya soko ya magharibi hapa Uvira, ambapo kama mlivyotuona hivyo jana tulivyokuwa hapa kuja kumhoji yule mama aliyepatwa na ile janga la kuweza kunyang'anywa mtaji wake wote wa kisamvu, yani sombe, na vijana wazalendo kutokea Kiliba. Sasa mpenzi mtazamaji, baada ya kuweza kupost video ile, kuna mtu ambaye alikwenda kujitolea ambaye yuko kwa nchi ya Australia, Sydney, ambaye ni brother yetu, mtoto wa kwetu, mwana wa mwitu, mwana wa kaya, ambaye ametokea Kiliba lakini kwa sasa yuko Australia kwa jina la Nashale. Amekwenda kusema kwamba yeye Bwana BONFILS Nashale atakwenda kutoa msaada kwa ajili ya mama huyu, na msaada huo ndio umetufanya kuwepo hapa kwa siku ya leo ili kumletea mama huyo msaada wake uliotokea huko Australia kwa kibraza BONFILS Nashale. Lakini katika hili tutakwenda kuonyesha pia maisha ya watu wanaoishi katika soko hii, wanavyozidi kuchuuza mambo yao, wanafanyaje maisha yao, wanamuduje maisha yao kupitia kazi zao ndogo ndogo. Tutakwenda tukitembea sehemu fulani fulani kwa wauzaji wa vitu fulani fulani ili muweze kujua zaidi jinsi gani wanavyozidi kuuza vitu vyao, wanaviranguaje, wanavitoa wapi na kuwaje mpaka wafikishe kwenye soko ya Uvira. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kuendelea kutufuatilia na kuomba vitu viwili kabla hujanifuatilia. Cha kwanza uweze kulike video unayoitazama, cha pili uweze kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe. Mimi ni London Mshalangwa Israel.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji mpenzi wa Kibenge TV, hapa tulipo unavyotuona hivi tumeshako na huyu mama ambaye mliyemuona kwenye TV yenu hiyo jana, aliyefanywa kitendo cha ukatili na vijana wa Lalarondo wa huko Kiliba ambao walikwenda kumnyang'anya mtaji wake wote. Lakini katika kuweza kuposti kwetu video yake ilitokea mtu mmoja ambaye labda wa moyo mwema aliyejitokeza na kusema kwamba atasaidia kidogo alichokipata, japo kwamba hajakuwa na msaada mkubwa sana kumpea, lakini kile kidogo alichokuwa nacho aliona bora kuweza kuchangia na mama huyu ambaye ni brother yetu BONFILS Nashale Labani akiwa kwa nchi ya Australia kwa mji wa Sydney. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hapa tumeshakuwa na mama tayari ambaye amekwenda kutolewa kitita kidogo hichi ambacho kitakwenda kumsaidia kuweza kumudu maisha yake. Mama, hujambo tena?
Jambo sana.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Pole tena kwa janga la jana.
Tuishapoa baba.
Ndio, baada ya kuweza kuposti video yako jana, kuna mtu ambaye alikwenda kujitolea kwa ajili ya kuweza kukusaidia kidogo tu, na tukaona kwa sababu ni kidogo, bora tuweze kutoka sokoni tuje kidogo hapa pembeni kwa ajili watu wanakuwa na mioyo yao, labda anaweza kafikiri dola 10,000 sijui ngapi, akaja kusababisha mambo mengine kana kwamba ni kichache tu kilichotolewa. Sijui kwa upande wako mama, wewe unaweza kaongelea, unaweza kumwambia nini mtu huyu aliyekutolea hichi kitu?
Sawa, nashukuru baba yenye mnatenda jana. Jana mliona matatizo yenye ilinipita hako. Unajua mie hii buchuruzi ya sombe depo niko fie ndio kazi naweza kabisa. Manake ingine buchuruzi nanishinda sana sana. Iye manake njo ninachuruza manake na njo yenyewe nanikomalisha watoto. Manake ingine buchuruzi asa nichuruze hivi nanishindaka sana. Hiyo ndio buchuruzi yangu. Unaona ninatumaka tu franga budogo kule, bananiuzia kule, bananisukumia.
Hivi mama, labda tukuulize, wewe unasema kwamba sombe ulianza kuchuruza tangu ukiwa mdogo, sijui nini, uweze kufanya lolote zaidi ya hili. Lakini kama mtu akijitokeza kukupatia msaada, labda akakufungulia kampuni kubwa, aidha unaweza ukahitaji kufanya ni kazi gani ipi tofauti na hii? Kazi nyingine gani unaweza penda ufanye, yani uchuruzi mwingine gani unaweza penda ufanye kutoa wa sombe?
Eh bwana, manake hiyo ndio buchuruzi yangu. Sijui yenyewe buchuruzi ndio yenyewe naanza badirishi. Sijui kabisa. Manake buchuruzi ndio isha niingia hata mwili.
Yaani wote wa kuweza kukuongeza mtaji, anaweza kukuongezea mtaji ukaendelea na hii uchuruzi ya sombe.
E, naanza churuza hata vingine, naanza kuwa nabadilisha makala, hata kuna ndagala na vingine vyenye vinaanza kuya tukuru.
Lakini sombe zako hizi ziache.
Ah, sio ziache.
Kwa nini napenda sana uchuruzi wa sombe?
Ndio onyesha niingia mroho yangu kabisa.
Yaani kuna faida kubwa.
E, mko faida.
Sasa huoni kwamba kutakuwa kuna tatizo kwa sababu mlikuwa mnatoa sombe kwenyewe wameshaanza kuwafanyia hivi vitendo vya aina hii, kuwanyanyasa, mara kuwafuatilia mpaka kuwanyang'anya sombe zenu. Huoni kwamba itakuwa vigumu sana kwa kuweza kuendelea na uchuruzi huu?
Sasa kama bananyasa kule, tunajua kila siku banabulishaka tu msoko. Hata inakuwa kule benye mashamba pamoja wanaletaka msoko wanauzisha. Na sisi tunabarangulia.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyozidi kutazama, huyu ndiye mama aliyekumbwa na ile janga la jana kuweza kunyang'anywa kila kitu alichokuwa nacho. Sijui chifu, nadhani kwamba leo tumemtembelea mama huyu, na wewe labda unaweza kuwa na lolote la kuweza kumwambia, kuambia watazamaji wanaotazama muda huu, kiongozi.
Kwanza kwa majina naitwa John Mauridi, mimi ndio kiongozi wa Kibenge TV. Usione mdogo, lakini sisi ni wafanyakazi sana na wazidi kuona watu ambao hawajiwezi na wasaidia. Kwa ni jana ndio tukio lilifanyika, tukabidi kushare link sana kwa ndugu zetu ambao kwa nje, ndio akasema kwamba ni kaka yetu ambao anaitwa Bonfils na Bani na Shale, ni kwao ni Kiliba. Kwa aligusa sana hiki kitu akasema hapana, lazima mambo tumsaidie. Tumpe ile mtai yake kidogo na tena pita tuongeze ile nyingine euro, labda ataongeza kama alikuwa anangua fungu 5, anza anangua fungu 10, fungu 12 vya vile. Kwa niseme kwamba tunashukuru sana kwa hiyo watu ambao wanatufuatilia sana na wazidi kutusupport. Sababu tunafanya kazi kubwa ambayo wengi wanaiona. Nadhani sitakuwa sana muongeaji mwingi, nataka nimpatie bahasha yake ambayo itoka kaka yetu nani Bonfils Labani na Shale anayetoka Kiliba. Kama bahasha yako hii ambayo ulipewa na kaka yetu mtoto wako ambaye anaishi Australia. Kwa hakutaka tufanye pale msoko sababu kuna watu wengi pale. Pale watu wengi na vile ndio siko. Anaweza kafanya hivyo kajua labda ulipewa $1,000 au $5,000. Sema hapana, ifutumia envelope tupatie yako. Sijui labda unaweza kusema nini. Na nadhani ndio hapo.
Wanamshukuru sana, uendelee na ile roho mwema kabisa ya kusaidia wenye hawajiwezi. Maanake tunashukuru sana sana. Kwa naendelea vile baba, kwa nasaidia wenye hawajiwezi. Mungu akusaidie kabisa.
Bonfils Nashale Labani ni mtoto wa hapa nyumbani kwetu Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia, na maanisha kwa tarafa la Uvira kwa jimbo hili la Kivu ya Kusini, kijijini aidha mjini Kiliba. Huyu ni Mfuliru kabisa wa Kiliba ambaye kwa sasa anaishi nje ya Uvira, nje ya Kongo, yuko Australia. Baada ya kuweza kuona tukio hili, alikwenda kuguswa sana, mtu mwenye moyo mwema, akasema hawezi kukaa na pesa mfukoni mwake kana kwamba mama yake, dada yake, ndugu yake anateseka kiasi hichi. Akasema bora atoe japo ikiwa $5 tu, japo dola ngapi imfikie mama huyu. Na ndivyo mmeona tumekwisha kumkabidhi kiongozi wetu, ameshamkabidhi pesa yenyewe. Kwa hiyo mtazamaji mpenzi, kama nao unaweza ukawa na lolote la kuweza kumuongezea mama huyu, kwa sababu hali haijakaa sawa, uchuruzi wa sombe sidhani kwamba unaweza kumudu maisha kidogo. Mama, una familia ya watoto wangapi?
Niko na watoto 5.
Sasa watoto 5 wote unaweza kuwakulisha kwa hiyo uchuruzi wa sombe kweli?
Ndio, niko na wakulisha kabisa.
Kwa tofauti na kazi, mama unaweza kufanya kazi.
Unaweza penda kazi nyingine gani? Yeye unaweza uweza kabisa wakupatia mtaji.
Manake ingine kazi siwezi kabisa. Hiyo ndio naliweza kabisa.
Kwa hiyo maana waishia hapa hapa mahali kwa.
Kabisa.
Waishie hapa wasikusaidie tena.
Ndio naishia hapo manake.
Sema wakusaidie, sema wakusaidie ingine kazi.
Na banaanza nisaidia ile mtai kidogo ya kuchuruza ile sombe hata fungo 5 6, najua gesi nitakuwa nagusa kwa ile mtai banasukumia inarangwa vingine.
Sombe zimeingia kwenye damu I say. Yaani mtazamaji, kama una uwezo basi msaidie huyu. Anasema kwamba anaweza kaongeza, japo alikuwa anakuja na saki moja, anakuja na saki 5, ndo haja yake, lakini amesema kinyume na sombe ashazoea, wasome niko hapo wasome, ndo ameshazoea. Kwa hiyo kumuendesha katika yale maisha mengine, aidha biashara vingine labda hawezi. Kila mtu na kichwa chake na uzoefu wake. Kama London hapo kinaambia nianze niache kuwa mtangazaji niwe mwanasiasa bwana, wapi na wapi. Kwa hiyo mama tu
Na mama hapo unajulikana sana.
kweli unajulikana sana. Kwa tulipofika hapa nyesha hali hai. Nyesha gani ya mnivo mlinde.
Ndio na sange wote wananijua kabisa na Kiliba, manake hapa niko saa mie njo deseri wa watu wa malegime.
Mama president wa watu wa Malegimi.
Ndio.
Ndio kwa sababu hata hutaki kuacha kazi yako jamani.
President huyo president hapa, lakini uko na mtaa ya fungo ya saki mbili. Au mbona ya kidogo sana wakati uko cheo kubwa sana.
Haiko kidogo, wakati Mungu anakusaidia kwa ile ya kidogo yenyewe nachuruza na kuwa nafaidika kamo. Si ya kuchuruza ndio tunajua vyenyewe viko vinaingiza. Unaanza kukutana ile lenga lenga zangu some niko nachuruza naingiza mtaa nazidia mwenyewe kwa nachuruza madivere ya manguo manini, unakutana mimi ndio naingiza kumzidia.
Na watoto unawasomesha kwa hiyo mchuruzi tu ya kidogo hivi.
Yote yote kabisa, na kuvala na kulipa nyumba hiyo yote.
Haya, asante mama, tunashukuru sana, tunakushukuru sana.
Nadhani kwamba tusiishie hapa.
Sababu kuna kakaangu ambaye anaitwa Eric Pascal yuko Marekani, nataka aone hii soko vizuri. Kwa hiyo tumtembeze msoko, tuonyeshe fasi kuonyesha matete, manini, tuendelee kufanya hata ma interview hapa kwa ombi langu kama vile kiongozi.
Mtazamaji, kwa hiyo hatujaishia hapa, endelea kutufuatilia. Tunaingia ndani ya soko hili la Magharibi, utakwenda kujua mengi zaidi. Kuna watu wanamudu maisha, mtu anauzisha mirago, mirago tu, mkeka wa kulalia inamfanya aishi, mkaa inamfanya aishi. Kwa hiyo wewe kama mzalendo wa nchi ya Kongo, angalia maisha ya watu wako wanaoishi kwa sasa.
Ni Kibenge TV.
Na mtazamaji mpenzi wa KTV, Amin Kibenge TV, London Mshalango Israel, bado nipo hapo kwenye soko hii baada ya kuweza kumuona yule mama ambaye alikwenda kukumbwa na lile janga la kuweza kunyang'anywa kila kitu chake na kuweza kufanya kama tulivyotumwa na BONFILS NASHALE akiwa huko Sydney, Australia. Sasa hapa niko kwenye sehemu anakouzia vitu fulani fulani kama mikeka hii ya asili, mirago, mubere, Wafuliru wameshaelewa hicho kitu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hapa kidogo natembea tembea kuweza kuoji mmoja baada ya mwingine, labda watatueleza magumu anayokumbana nayo katika haya masuala ya kuweza kuchuuza, labda unaweza kuwa na msaada kuweza kuwasaidia watu hao na waona, itakuwa imesaidia sana mpenzi mtazamaji. Haya, nifuatilie basi, tunakwenda hivi kufanya kipindi kimoja baada ya kingine. Mama jambo, habari ya saizi?
Mzuri.
Sisi ni Kibenge TV ambao leo tumekutembelea hapa kwenye uchuruzi wako, labda watu wanaokutazama walitamani kujua kwa majina.
Mimi naitwa Cheka Nyabade.
Enye bade, hii uchuruzi yenye unakuwa unachuruza labda inakuwa mtaa yenyewe inakuwa ni ngapi?
Hii tunatuzaka na mtai wa 10,000.
10,000 francs, $5. Ha, watu wanaishi Kongo. Sasa mama, hiyo $5 kabisa inakuwa inakuwezesha kuweza kumudu maisha yako na watoto wako.
Tutafanya tunahangaika nikukosoa na mtai nyuma tunahangaika hivi.
Sasa kama ukipata mtae, labda unaweza ukafanya kazi nyingine tofauti na hii. Kazi gani ambayo unaikuwa unaipendelea sana kuifanya?
Tunaweza kuwa nashinda hata msoko na mchele, sukari, nyingine hata matazi nyingine ya madiveri pale na tiatia pale barabara.
Uko na watoto wangapi?
Watoto 10.
Mume wako ana kazi gani?
Hana kazi.
Kwa jina la Yesu. Sasa hii mshahara ya nani, mtaji ya $5 inakusaidia kweli kuweza kufanya watoto wako waishi na wasome na wakule na wavae? 10.
Tunaenda na kushamba, tunalima.
Sasa mama, labda mtu anayekutazama muda huu kunako television yetu alitamani kuweza kufanya lolote kwa ajili yako, wewe unamwambia kusaidie nini?
Na mama nisaidie mtaani kuna tutafuta viatu atakula.
Mtaji ya ngapi?
Hata ya $100 na.
Wow. Na mtazamaji, umeshasikia ombi la mama. Kama una moyo mwema kama wa brother yetu ambaye ni Nashale akiwa kwa Sydney,
Ni Kibenge TV.
London, Mshalango wa Israel, ndani ya Kibenge TV. Bado nipo kwenye soko magharibi ya hapa Uvira Kasenga, nikiwa na mzee hapa ambaye ni anauza matete kama mnavyoona. Baba jambo, unaitwa nani labda?
Jambo sana. Naitwa Yunus Kasaba.
Mzee Kasaba, tunakuona hapa kwenye soko hii ya magharibi hapa Uvira Kasenga, ukiwa na matete yako. Labda watu wanaokutazama walitamani kujua haya matete mnavyokuwa mnakuja kuyauza hapa Uvira, mnatoa sehemu gani?
Tunatoa sehemu za kupori tunaileta tunakuya ujisha.
Aha, kwa hiyo huko porini mnakokuwa mnayachuma inakuwa ni humu humu Uvira au inakuwa ni nje ya Uvira?
Humu humu mu Uvira.
Inakuwa inachukua gharama gani kuweza kutoa haya matete porini mpaka mmeyafikisha hapa sokoni?
Gharama juu tunatosha kupori. Na ndo gharama yote ile.
Kunakuwa kama kuna kilomita ngapi kutoka huko mpaka hapa?
Naweza kuwa hata 3 kilometre.
Sasa kama hii fungo hii moja mnakuwa mnauza kwa pesa ngapi?
Kufatana na mfungilio ya mzigo.
Ha, mimi sasa mfano nataka kununua hii, nanunua kwa ngapi?
Kufatana na bei gisi mnapatana na mwenye nayo.
Kuko yenye inafika mdimi ile.
Inaweza fika kama ni ya kabambe.
Hii hapa ni ngapi? Hii ndio nilikuwa nakuuliza, hii inagusa.
Hii inaweza fika sawa 4000 ama 5.
Sasa tukifikiria hiyo 4000 na 5000 unayoitaja, na wewe unakuwa unarangua au mwenyewe unaenda unakata?
Mimi ndio naenda kata kupori.
Aha. Kwa hiyo kukata mnakuwa mnakumbana na matatizo yapi katika kukata kwenye unavuka huko labda porini kutafuta ya matete? Ni zipi changamoto unakumbana nazo?
Mabala zinakuwaga, unaweza kumbana na nyoka na matatizo mengine, ni chance ya mtu.
Labda niseme naongelea kama mfano profession yako ndio hii. Kabla ufanye hii kazi, ulikuwa una kazi nyingine zamani?
Sasa wakati uko na kazi unaweza fanya hii juu ya kusaidia utafute sabuni.
Sasa na ni kitu gani kilichokusukuma sana wewe kuweza kufanya kazi ya uuzaji wa matete?
Njala. Njala.
Kwa nini hujafanya kazi nyingine tofauti na hii basi? Kwa nini hujajiingiza katika uchuruzi mwingine, labda kuwa na butike, sijui kampuni fulani? Kwa nini hujafanya hivi?
Nitajiingiza humo na sina hela. Unajiingiza mwa hiyo kazi kama uko na hela.
Naam, kazi hii inakusaidia kuweza kuimarisha familia yako. Labda watu wote wanaokutazama muda huu wanaodharau kazi za aina hii, wewe una ushauri gani kwa ajili yao?
Ushauri, hakuna ushauri, maanake kazi yenye mtu anafanya anayua sababu anaifuatilia. Inamsaidiaga.
Nakushukuru sana mzee.
Ni Kibenge TV.
Yamtama kana umuguza mbwize.
Ino milonge edata nemuna mwena ndakongagira.
Halagera mda kamera wamukulangiza. Bagize kulola. Na mpenzi mtazamaji, hapa nimeshakuwa na baba mwingine ambaye anajihusisha pia na kazi yake ndogo ndogo inayozidi kumsaidia kuweza kuimarisha familia yake. Tulite Kiswahili ali kushokulu.
Umulete Kiswahili nyeni nyeni limufuliru ndali wa Kiswahili.
Udaji Kiswahili.
Nanga ndakayige Kiswahili.
Leka tushulike Kifuliru, leka tushulike Kifuliru. Njoo mubuza kuno shokulu. Ino milonge mkizikisha zai.
Tukizikishazerera munde ruba kwe rugulu inyuma ly'emigazi.
Ira munde ruguru imasango. Ago ira munda yoshi mgishaza. Kuti kamta mulonge ngorani munjira.
Edata ugagenda gwamenya gakoga gigwanana. Yali bunda tu ayo hatabula ngorane.
Ago kuti umbwire shokulu. Ngakuno wangalonga ugundi mukolwa. Wangashanda yugu.
Nanga kujana ngana ngabona kuganda ni mundu amlolera kuhiga mtabala. Aliko liwanga genda kuhitaga kutabala ndabe wangahanya.
Yibi kana bitangira kyanya kiki.
Wapi mawe nabitangira nango lihite mvi mwitwe.
Ikyanya. Ikyanya tatazi bitangira biki bindi bali kizikola.
Nali kizinga, nali kiziruke kirago, bwenene kuinga.
Wanabona kama mlifaranga nyingi na maleko kuinga no kuruke kirago.
Nanga ibu mwena kukaya.
Omugiraga byoshi.
Nimugira byoshi ebinyabiri naho ikibaya mukutenge nyunu ngani ngamwali hiti akazi ko kutenge ko kutatenge nyunu ngizi yagago lweri kweli ndali ngaba mundu mubandi.
Ashokulu nawe ushasanje wala. Ago shokulu. Kudeta wehe oyo mderu wako yo kai kanino mdebuvira.
Ino munda yekaya ino munda yekaya.
Kudeta ko mutaramo nagendi irangura nashibimanuka.
Nili mtarame data kutabona ko kirato kyamala mwe muli babininu mwe.
Ogweti miakinga.
Mbiti miaka 50.
Gatano. Onakili muwashaka guno mkono.
Ndakongagira mashtati kibuno kiri muri owijirwa kibuno likitangaliana uanga kolanga kosimiri ndikiangaliane mtama lumwa lwamala.
Mtazamaji mpenzi, huyu ni baba ambaye anasema kwamba anakuwa anajishughulisha na masuala ya kuweza kununua na kuweza kuuza mianzi, anaitoa huko juu milimani. Nilivyomswali kwa umri alionao, inakuwaje kuweza kumudu kuweza kutoka kule hadi hapa? Anasema kwamba ni kwa sababu ya maisha kwa magumu, anakuwa hana jinsi ya kufanya, ndio kwa sababu anakuwa anafanya hivi. Na amesema kwamba ameanza kazi hii kabla ya kazi hii alikuwa ni mlimaji pia, alikuwa anatengeneza, alikuwa na suka hii nani mikeka hii mikeka. Kwa hiyo ndio inavyomfanya aishi. Huyu anazungumza kwa lugha ya Kifuliru, mimi nakutafsiria kwa Kiswahili kwa sababu mimi naongea Kifuliru, Kibembe, Kirega, Kinyindu, Kivira mpaka Kiingereza na lugha zingine. Eshokulu. Twakusimira.
Ndiyo.
Kongwa.
Haliko kuna mugayaga.
Watu kwa kutaikana.
Na mugaya kibya tumana mugaya kwa kunokera wande sanga wambereza gesengisa.
Ashokulu take sisime faranga koko mali.
Ndabe bindi byetu tumufira kufaranga.
Lola gera mundu. Bakubwini bagakwe bankwekiri senso cyo kulangiza kukano kamera. Kwa
Lakini mwe muli babi bwenene.
babwire babo ngabo bamukulangiza.
Mwe muli babi bwenene ni mugayiri bwenene bwenene. Mukizirengezoko tugare tamunamweze sengisa nana nagule kitumbula.
Ikali mtazamaji, ikali. Babu anahitaji japo 500. Chifu wangu wa Kibenge TV na kwa cheo kazi kumpea tafadhali chifu, kama uko karibu na mimi na kuomba umpe japo kiumbiki.
Nasima kongwa mwamu bwenene. Mungu amtabare.
Shokolo.
Kongwa.
Ni Kibenge TV.
Muyegerere bene witu mugwezi mukatukuligira kino kinyerere. Tuli kubibonya hala bye Kibenge. Kuko luno siku lwa zene London mshalango wa Israel. Ndi hano mu kaguliro ko bamubuza mugoroba. Abaswahili batangu magharibi hano habuvira. Nigwezi shokulu ya habutambiliani umuguze birago ngakumubwini ya. Shokulu msingo.
Msingwe data.
Tushwa mulo zo kukubuza izina lyawe bamukubuza kuti.
Izina lyani ni Mtozi.
Eshokulu Mtozi kuli sikulu wazene twakumana ya hamuka no kaguliro kitu kebuvira. Uwa muno mubuvira kandi uli muhulukira mndema erubako.
Nanga ngashagimba shi elemere mwitu.
Hariko kulira mbige mubuvira.
Ngwele mbili hano.
Eshokulu yukukuluko ibirago ukakutangira kushagira kyanya kiki.
Ye. Kyanya kya halabwe nene. Ndanga detakio.
Wali kili msore.
Nali kili msore.
Nyandi wakwigiriza kuno mukolo?
Bashokulu.
Bashokulu bawe. Date. Ahago utetubwiraga yugu mukolwa nga wehe wenyene kuchumubona kuchi kamuli ifaranga kaza mumulonga mwe bindu ebyanga kugira urambe.
Ndabyo bindu. Galima maisha naho ulonge musabuni, ulonge mulondo, uyibukisemo, unale bwija. Basi ndabyo bindi.
Nga konanga kiri nanga ingira mahali akera njuko ukola shokulu ukarambe kyanya kya Mobutu, kyanya kya Leopoldo wa kabiri n'abandi.
Kwa Leopoldo nanga.
Ku Mobutu hoki.
Ku Mobutu hoki.
Hago tuwira gwe we karaba ku Mobutu.
Tebuza go butu.
Nangi oteshuvya iki. Nanga oteshuvya ino iguma. Iguma naho.
Ku Mobutu.
Njwa mubuza mwe mukaramba kyanya kya Mobutu na kino kyanya tukola kya Tshisekedi. Kutigi weho mubona lyangi ibi emisore kwe kulirambiri kuzene na kumwe mwalirambi kiye mukili misore. Kuti mubona kuti bibili utuhereze itofauti
ya. Kya Mobutu kali kayakija kwali kuramba bwija ndabuhalala ndakafu koshikoshi. Hali kozene wapi? Bakola hovyo hovyo. Tukola hovyo nda namna yoshi hatitwanga imanga bwija tukanule bwija. Kemwanima.
No kuyanga gashokulu mwe mwagiziyanga kuno kwitu.
Nanga ndagela.
Alingo kabombola shokulu.
Nanga ndakabombola.
Kutukayanga.
Ngagonda.
Okagonda.
Ngavu shatu.
Kulita mwaki zigonda ngavu shatu alakera.
Halinde zene.
Halinde zene.
Ngavu.
Ale bafulirwa kuli hune bihumbi 10 ye dolari.
Ilyagulisa mwana.
Kako?
Ilyagulisa. Itali ngulo. Nanga. Ngunda ngukunda.
Date, mukabone bitu enda bitu kilimo bona.
Kuyizimbwa she. Ikijangala.
Nanga.
Byali biki?
Kijangala ngwali mutonga.
Gwali mutonga. Kuzene?
Kikola ki?
Kijangala.
Kijangala.
Kijangala. Nda namna yoshi.
Na Nyengili mutonga.
mutonga we.
Kule na nali kijangala. Eshokulu kwa yuva. Munye ngili mutonga.
Ndaliyo munda munda.
Wo talino. Alana.
Naye adete iguma naho.
Nanga.
Bangatange sauti yani bikyambezi.
Uvuita kishokulu, mashi shokulu, mashi. Bikolo zitukuhaze. Bikolo zizi. Detaka mashi shokulu. Atubuze, atubwire bikilo zi tumweze. Kera tangoto ngwataka tudeseme nge tutamwa kindu. Mtazamaji, niko katika kipindi. Nanga mashi shokulu kutugaba. Mukoro. Umukoro ngatwalage sauti yawe. Mashi shokulu mashi.
Muganulonga na kwa kaya.
Muganulo kwa kaya mambo.
Muganulile.
Mtazamaji mpenzi, hapa nilikuwa kidogo nabonga na babu yangu nayemuona hapa kuhusiana na masuala mazima ya soko, sijui maisha yake, then tukagusia kidogo kuhusu kuoa kwa zamani. Amesema wao kwa wanawake kama sisi, na amesema kuna tofauti kabisa mkubwa kati ya vijana wa zamani na hawa wa kileo. Kwa hiyo mtazamaji, wewe ambaye ni Mfuliru umenufaika mengi zaidi. Ipo siku nitakuletea kipindi cha Kibembe, ipo siku nitakuletea kipindi cha Kivira, kipindi cha Kirega, Kishi mpaka Kinande. Kwa hiyo endelea kunifuatilia ili endelea kujua mengi zaidi, mpenzi mtazamaji. Kibenge TV, London, mshalango wa Israel.
Ni Kibenge TV.